Uhae, uha, omoyo, omoyo, e, omoyo kone, nene na seba. Omoyo, omoyo, e, omoyo kone, nene na seba. Naitwa Jeni Misso, mama Omoyo, mchungaji wa wasanii wote. Naitwa Jeni Misso, naangalia PTV Tanzania. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTV Tanzania.
Kwa sababu Mbosso hamna kitu.
Eh?
Kwa sababu Mbosso hamna kitu.
Eh?
Mbosso si njia tu za Kasimu Mganga zinambeba beba.
Eh bwana eh.
Mbosso hamna kitu.
Mbosso huyu?
Mbosso hamna kitu mimi nakwambia. Mbosso hamna kitu.
Mbosso Khan.
Yeah, Mbosso hamna kitu. Hamna anachokiimba. Kwa upande wangu mimi simuelewagi anachokiimba. Uwezi, yani Mbosso huwezi kumfananisha na Aslay. Aslay anaandika, yuko vizuri. Aslay anaandika. Yaani mashairi unasikia kabisa, unaona, yani unasikia kabisa yani anavyoimba ile, unajua sometimes mtu anaimba kwa hisia. Unajua kabisa huyu mtu kuna kitu ana kitu kichwani. Umeona? Kwa hiyo leo kuja kusema eti Aslay aende Wasafi, ataenda kuwafunika wote. Kwa sababu hata Mondi mwenyewe unaona ashatetemeshaga na ile ngoma ile.
Eh? Nani Mondi?
Sasa hujui. Mwisho wa siku akasema watu wakaanza kumvuta shati dogo, akasema tulieni bwana. Nilikuwa najambisha, nilikuwa naonyesha uwezo kwamba mimi nina uwezo kuliko nyinyi. Umeona? Kama walishamtaka toka kitambo, ila dogo alishakataaga kwenda Wasafi.
Alishakataa zamani.
Alishakataaga hiyo kwenda Wasafi.
Hataki kabisa kuendeshwa.
Na hawezi. Aslay na uwezo, huwezi kwenda kule kumburuze show milioni 300 400, mwisho wa siku nakuja kumpa hela unga tu, hata gari hana. Anatembea, wengine wanatembelea magari pale, wanapewa funguo tu, kadi hamna. Maisha kama hayo watu hawataki sasa hivi. Maisha ujanja ujanja shaisha kwenye mziki. Umeona? Hata mameneja sasa hivi kuna baadhi ya mameneja bado wana ujanja ujanja. Ndio maana wanaumbisha mpaka leo baadhi ya wasanii hatuwasikie, hawasikiki kwa sababu ujanja ujanja.
Meneja.
Mameneja waache ujanja ujanja.
Meneja.
Usanii sasa hivi watu wanatumia akili nyingi kuandika, mtu anaumiza kichwa kuandika, alafu mwisho wa siku anaenda kupiga show. Wewe hata kama wewe ndio promoter, hata kama wewe ndio manager, una manage msanii sawa, inafikia kipindi mpe stahiki zake. Umeona? Sio eti kwa sababu kashakuwa na jina basi umeamka asubuhi unampa 2000 3000, maisha kama hayo hamna. Watu wana familia yao, wanataka waendeshe maisha yao. Umeona? Sio kama anafaidika manager kila siku wewe, vitu kama hivyo vishapitwa na wakati. Ndio maana unakuta baadhi ya wasanii sasa hivi wanaamua tu wakae tu, wasiimbe kwa sababu mameneja sometimes wanazingua.
Meneja
Ya, wanatamani, wanatamaa sana. Mimi nakwambia mameneja wengi wa Bongo wanatamaa sana.
wanafelisha wasanii.
Wanafelisha wasanii wengi sana mameneja wa Bongo wanatamaa.
Meneja unakaa na mwanamuziki miaka 10 alafu hana kitu.
Hana kitu, anatembelea gari hata kadi hana, anatembea na funguo tu. Yaani msanii anakuwa anamiliki funguo. Amiliki gari, anamiliki funguo. Umeona? Sasa maisha gani?
Yote ni mameneja.
Wote mameneja sometimes wanayumbisha sana, wanayumbisha sana wasanii. Hasa hasa hawa wanaochipukia. Unakuta msanii ana uwezo kabisa, umeona, anaimba fresh, anapambana, sawa. Hata kama umemtafutia jina, sawa, amejulikana, lakini sio yani ile uwema wako usimkandamize yeye. Umeona? Unamfelisha kwa sababu msanii anapotoka, watu ambao tuko nyuma yake au wako nyuma yake wanaamini kwamba yeye ana hela tu. Umeona? Usimuona kipindi kile Kisuma ya Motobendi wanakuja wanapiga, wanaopiga mwingi, wanaopiga mwingi mpaka pale sometime watu hatuingii TCC da live watu wanajaza ya Motobendi ile ndio ya moto kabisa, umeona? Mpaka kipindi kile wenye WCB wakaona hii ngoma hatuiwezi. Umeona?
Wanatetemeka.
Sasa unaona mpaka Mafikizolo wenyewe huko mbele walishaongeaga katika kundi ambalo limekuja kasi linatishia Tanzania hii ni ya Motobendi. Umeona? Mwisho wa siku ya Motobendi wametoka na nini? Sio mtoka na majina tu, mwisho wa siku Mbosso kabebwa na WCB ndio ile mbeleko mbeleko hamna kitu basi. Mnani Aslay mwenyewe ndio akakataa akasema mimi nitasimama jeshi la mtu mmoja. Umeona alivyokuja kutoa ngoma zile mbili sijui tatu.
Natamba.
Natamba sijui ngoma kibao tu zimefanya vizuri. Umeona mwisho wa siku ndio ile mameneja mara hivi mara hivi. Umeona? Sema ndio hivyo wale, kwa sababu wale ni washakuwa wasanii hawezi kuongea, kuna baadhi ya vitu hawezi kuongea ile public. Mwisho wa siku wanawadhulumu, wanakimbia show ikishaisha meneja haonekani, unapiga simu apokee, anakuja kutafuta kesho saa 7. Oh bwana nilichoka na show jana. Unasemaje bwana, vipi mzigo wangu? Poa nitakuzingatia, ametia simu mfukoni tuje kuonana wiki ijayo. Show nyingine tena anabadilishwa anaitwa mtu mwingine. Ujanja ujanja sana. Umeona? Lakini sasa kuna wale wasanii wenye hadhi, wenye heshima zao. Umeona, huwezi kumchukua msanii kama Aslay, mwisho wa siku unampigisha show kwa sababu Aslay ana jina kubwa ujue. Sema watu tunamchukulia simple tu. Aslay akitua Kenya leo hii anajulikana kwamba ametoa Aslay. Aslay akienda sehemu yoyote, kwa sababu katika wasanii ambao wamezunguka dunia mzima, umeona, karibia dunia mzima, na kama nitakumbuka vizuri, nani alishawahi kuongea huyu nani, Beka Flavour.
Beka Flavour kashawahi kuongea na kuambia katika wasanii ambao wamezunguka dunia mzima ni Yamoto Band wanaongoza. Yaani kama hawajamaliza dunia basi wamezunguka kwenye majiji makubwa duniani. Umeona? Kwa hiyo Aslay ana uwezo wa kutoa sehemu yoyote, watu wakamuelewa wakamsikiliza. Umeona? Sasa anakuja meneja njanja tu anataka kummanage Aslay. Aslay anakutolea nje kwa sababu hauna hela ya kumlipa. Umeona? Anaomba bora bora tu akae tu kwa kipaji chake kichwani, akijisikia kwenda studio anatoa kitu, tunakipokea, tunakisikiliza fresh. Ana maisha hayo ya kutaka kushindana, kujionyesha yeye bora kuliko mtu fulani, ana hizo. Aslay ni mtu wa kawaida sana, japo watu wanamchukulia simple hivyo, lakini ni mtu ambaye kwamba akitaka kushindana anaweza kushindana na msanii yoyote Tanzania, anaweza kusimama naye sahani moja na anaweza kupanda naye stage moja na akapigwa chini vile vile. Aslay anaweza kukaa stage moja na Konde Boy. Aslay anaweza kupiga show pamoja na Diamond, umeona, na bado akafanya vizuri wakampokea. Kama uongo, kuna meneja yoyote anatokea kudhamini pambano, adhamini pambano hata Kisuma au Dar Live, afu aone balala Aslay. Aslay yuko vizuri, sio kumbeza hivyo. Aslay kilichokambeba kwa sababu alisimama yeye kama yeye na sisi tukampokea kwa sababu alikuwa anafanya vizuri, na hata hivyo bado tunamkubali kwa sababu ndo msanii wetu, ataendelea kufanya vizuri tu, hajapotea hivyo kusema wa kwanza kumzungumzia au kumtafuta mtaani, hapana. Aslay bado yuko fresh. Muona kama sasa hivi hapa wasanii wadogo wadogo tu wamekuja wanampiga bao, lakini Aslay bado yuko vile vile, hana papala. Kwanza sio hana ushindani. Yani ashindani kusema kwamba labda nataka kushindana na mtu fulani nini, hapana. Yani yule yupo kama Alikiba. Umeona Alikiba kwa sababu ashindani kama wanavyoshindana wengine, lakini Aslay angetaka kushindana kwamba nataka nishindane na mtu fulani, ndio ingepo kila siku anasikia yeye, kila siku anasikia yeye. Umeona Aslay ashindani. Aslay anafanya muziki kipaji, Aslay anafanya muziki starehe. Ndio maana kila siku anaingia studio, anarekodi, anaachia chuma chuma.
Yeye hataki mashindano kabisa.
Sidhani kama Aslay anashindana. Mimi sina uhakika kama Aslay anashindana. Ila wasanii ambao wanashindana ndio kila siku wanazungumziwa wao. Yaani kuna wasanii wanataka kwamba wao kila siku wawe trendy. Umeona? Sasa Aslay hayuko hivyo. Aslay hataki yeye trend kila siku. Umeona? Yeye anaandika, anatoa ngoma, ukiipokea ipokee, usipopokea wewe utajua mwenyewe maisha yako. Kwa sababu kazi yake ndio mziki, ndio kashaumbwa hivyo. Kwa hiyo akiandika nyimbo mzuri sisi mashabiki fresh. Umeona bwana, kuna wengine unaona anagonga mabeseni kongo tayari nyimbo iko trendi. Watu wanaamka asubuhi iko trend namba moja, maisha yanaenda. Sisi tunaamini Aslay anapambana. Hatuna ushindani huo wa kuanza kugombania sijui YouTube tugombanie sijui viewers sijui nini nini. Ameenda kusema kwa mama, mwisho wa siku vile pale ya Moto Bendi imekufa, akaja kusimama jeshi la mtu mmoja mpaka huyo hapa huyo. Yule dogo kipaji, hapo kipaji cha kuzaliwa nacho. Unajua kwamba anapambana, anaandika, akitulia kama hivyo, wewe mwenyewe unajua magoma yake. Tukiendaga club kwa wazee wa club tunajua balaa Aslay.
Kubeng.
Umeona bwana, ukigonga ngoma za Aslay watoto wa Temeke wote unajua balaa lao kama nature kipindi hiko. Kwa hiyo sisi watu wa Temeke, mashabiki wa Aslay bado tunaamini Aslay bado yupo kwenye moto vile vile tu. Hata akikaa miaka 50 bila kuimba. Mbona Alikiba anakaa miaka 7 8 haimbi, alafu mwisho wa siku mashabiki wako vile vile. Umeona? Japo zipo figisu kweli za mziki zinazomkwamisha Aslay za hapa na pale, lakini mimi ninaamini Aslay ndio yule yule. Aslay anapambana, anaandika, ila kaamua tu sasa hivi kukaa kimya. Hivyo yani.
Unatamani kumuona Dogo Aslay anaenda Wasafi?
Sitamani kumuona Aslay kama anaenda Wasafi.
Eh?
Sitamani. Kwa sababu hata Wasafi wenyewe washatetemeshwaga na Aslay. Sasa tena kufanya nini?
Bwana,
Mimi naamini hivyo.
Dogo afanye kitu gani sasa hivi?
Cha kufanya ni kupambana tu, kufocus kwenye maisha yake, kwa sababu kila mmoja na focus ya maisha yake, jinsi ambavyo amejipangilia. Kama ameamua kwamba kutoa nyimbo kwa mwaka mara moja mara mbili, aendelee hivyo hivyo. Mziki wa kushindana shindana, ujanja ujanja sasa hivi aachane nao. Mameneja ujanja ujanja aachane nao kabisa. Yeye asimame kwenye focus yake ya maisha, aangalie nini anafanya, nini kinamnufaisha, asimame nacho hicho hicho tu basi. Yeye ndio ninavyotakiwa.
Bwana mzee, madini yako.
Kama kawaida mimi najua nafuatilia sana mziki. Umeona? Kwa hiyo kama unafuatilia mziki, ukisikiza zile vocal tu, yani ukisikiliza tu hivyo za mziki, unaona msanii unajua kabisa huyu msanii ana kitu. Umeona? Kwa hiyo sasa kama Aslay ndio kama hapa tunamzungumzia Aslay, Aslay unaona kabisa ana kitu. Hata Moto Bendi watu walikuwa wanazungumza tu ile pembeni pembeni, oh, lakini ilikuwa inajulikana kwamba Aslay ndio alikuwa anabeba kundi. Umeona? Kwenye uandishi Aslay alikuwa yuko vizuri. Mpaka ilifika kipindi watu wanaanza kujaji kwamba oh, kwa nini kila ngoma anaanza kuimba Aslay? Ni ile tu kwamba watu wanatamani Aslay awe anaanza. Umeona? Aslay awe anaanza afu ndo anaingia wale ndimu wale kana wale masati makubwa wale. Maana wale kama supu kwenye nani na ndimu. Supu ukikosa ndimu si unajua lazima ile. Kwa hiyo Aslay alikuwa lazima kila ngoma aanze kuimba kwa sababu ndio mpangilio jinsi ulivyo na muziki wake unataka hivyo, lazima aanze kuimba yeye. Ndio maana zikatokea diss kibao, watu wakaanza, kwa sababu sometimes kundi linavunjika kwa mashabiki. Mashabiki sometimes ndio wanaweza kuchangia kugombanisha watu, unajua zile chokochoko tu mtu akishaanza mwisho wa siku wanazipokea waandishi wa habari wale wa michongo michongo wa uchwala, wakizipeleka mtandaoni unajua yani unaingia mtandaoni Umeona? Yaani sasa hivi tunamuongelea hapa Aslay, mwisho wa siku na wale ucholocholo wenzangu mimi wanaweza kaja kuandika bango kwamba Aslay aaga dunia, kumbe mimi sijaongelea kwa swala la kuaga dunia. Kwa hiyo sasa wakija kuipata watu wawili watatu, vitu vinazidi kuvuma, vinazidi kuvuma, mwisho wa siku ndio ile kama vile mara maka ya Moto Bendi silianza kuongea kimya kimya. Mwisho wa siku naye alikuwa anaongea mpaka Fela mwenyewe alikuwa na paniki, anamuona naye anaongea utumbo. Umeona alikuwa anaulizaga vipi ya Moto Bendi bado ilipo au nini? Umeona chokochoko ndio ilikuwa inaanzaga hivyo. Wale wakawa manager kwa wanasimama kabisa, hamna bwana, ya Moto Bendi iko vile vile, hamna kitu, tushawapa nyumba mpaka wapi sijui huko Kisemvule sijui wapi. Mwisho wa siku msanii mwenyewe ukimfuata pembeni, bwana vipi umepewa nyumba? Akasema hamna bwana, mimi kule nimepewa tu sehemu ya kulala. Huwezi kujenga nyumba za watu kama wale vijana kama kota ya shule, kitu kama hicho hamna. Kama umeamua kutoa zawadi kwa wasanii sawa, hata kama ni kundi, huwezi kujenga nyumba kama madarasa. Umeona? Mwingine mjengee Kigamboni, mwingine mjengee Kichanika, mwingine mjengee Kisemvule, watajua wenyewe. Sasa wewe umejenga kwa sababu ndo wapo kwenye kundi moja, basi ndo umewajengea shule nani nyumba kama madarasa. Yaani hata kama tukigombana kidogo huko kwenye mambo ya show, tukirudi nyumbani tunaonana. Gari yenyewe mapa moja unabanana hiyo hiyo. Maisha ujanja ujanja bwana yamefikia kipindi yaishe. Kwa sababu hata wao wenyewe sometimes wanayumba. Umeona bwana? Kwa sababu kuna msanii anaweza akamboost manager akapata tena msanii mwingine. Lakini mameneja sasa hivi wanakuja wanazingua mpaka wanakosa kupata wasanii. Kuna watu wana vipaji mitaani, wanaogopa wakisikia issue za mameneja tu bwana, meneja mwisho wa siku anazima simu, akikupa bwana hela ya mavazi tu, ukishaingia stejini mwisho wa siku ndio ile umuoni tena. Watu wanakimbia, wasanii wapo kibao mtaani. Umeona? Wanashindwa kujitokeza sometime kwa sababu ya ujinga wa mameneja ujue. Mameneja wana lost sana, wanaua vipaji vya wasanii wetu, wanawakatisha tamaa sana. Hivyo yani.
Kuna jina nani bro?
Mimi naitwa Ali.
Ali. Chambuzi. Mdau wa muziki.
Ya mdau wa kila kitu, mdau wa mpira, mdau wa muziki, kila kona utakonipeleka mimi napiga tu.
Wewe si mwananchi bwana.
Kumbe unania kama kawaida au tupige. Tunapiga tu sehemu yote.
Au sio?
Hatuchaguagi show, unajua Sadika Paimala tunapiga. Tupeleka huko tunapiga kokote kule. Kama kawaida.
Bwana shukrani sana.
Da fresh hana noma.
Pamoja sana.
Dua dua.
Uhae, uha, omoyo, omoyo, omoyo kone, nene na seba. Omoyo, omoyo, omoyo kone, nene na seba. Naitwa Jeni Misso, mama Umoyo, mchungaji wa wasanii wote. Naitwa Jeni Misso, naangalia PTVTANZANIA. Mungu awabariki.
Amina sana mama.
Amen.
PTVTANZANIA.